Akoma awa te, aya awa te sala peze.
Ah, huyu ameshakuja.
Bon, premièrement, naosenga na Batanzanie
Aje apime sasa. Bondia kilo 57, 52 tunamhitaji hapa, kuna fight kesho. Aje.
ezalaki prévu te ya calcul na biso.
Mambo haya yanakuwaga ya kubahatisha na kuchukua.
Tozalaki préparé en conséquence po tosala combat oyo.
Unaweza ukaingia alafu ukaondoka kidedea.
Malheureusement, dernière azwaki blessure en pleine préparation nde epermettre ye te akosala.
Kilo 52 eh? 55.
Kasemaje?
Aje 55.
Wanaomba radhi kwa hilo tukio kwa sababu walivyokuwa tayari ya kuja kufika Tanzania, yeye Katompa alipata majeruhi, ndio maana hatujamuona anafika Tanzania.
Aya, dogi. Dogi kanyaga mzani.
Tunaambiwa leo amechelewa ndege.
Kwa hivyo
Leo tunaambiwa masuala ya ndege, tujaambiwa masuala ya majeraha. Mbona story mpya hii?
Ndiyo ilikuwa tatizo la ndege, pia alipata majeruhi kutokana na mazoezi alivyofanya hapa kwenye goti.
Taarifa za kwamba kuna kima cha fedha hakuwa amekipata ndio maana kikamfanya aghairi kuja zikoje?
Balobi eza na donc makambo ya mbongo efandaki bien te pour que aya, eza ndenge nini?
Te, eza mpenza makambo ya mbongo te. En fait, kota promoteur, vraiment coup de chapeau na ye, tosolola ye vraiment bien. Mais sauf que préparation ezalaki mwa makasi mingi parce que d'après Katompa azali na idée so aye tour nde abeta
Hii ni bauti nyingine ambayo tunapima uzito hapa kwenye stage.
Nasemaje?
Hii ni bauti nyingine.
Kutokana na masuala ya fedha wanampongeza promota, lakini mazoezi ilikuwa kabisa nguvu sana upande wa Katompa, lakini bahati mbaya majeruhi alipata kwenye goti inafanya kama asifike Tanzania.
Eric Kingo. Eric Kingo. Eric Kingo anapima uzito.
Kiufupi, kwa hiyo pambano la Dulla na Katompa halitokuwepo kesho.
Alobi komba ya Katompa na Dulla Mbabe lobi ekozala te.
Ekozala te parce que Katompa akomi te. Donc yango omoni na ebandeli nasengi bapeuple tanzanien bolimbisi ebele parce que bazelaki combat wana, mais malheureusement santé permettre te.
Haya, Kingo. Kingo, njoo ongea na mashabiki wako kidogo ambao wamekuja kukusupport leo.
Donc prochainement,
Afu ukimaliza hapo mwambie huyu.
j'espère ekozala mieux.
Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa.
Eloko ekozala.
Kasema jinsi alivyoanza mbele mwanzo, wameomba radhi kwa Watanzania kesho
Sogea hapa. Mwambie nini mpinzani wako hapa kuelekea mechi yenu ya kesho, na chochote cha kumwambia huyu.
Bana, mimi nimshukuru Mungu, lakini cha kumwambia huyu umeakanyaga, umeakanyaga ndugu yangu.
vita vitasa au pambano la Dulla Mbabe na Katompa haitakuwepo.
Hii ndio ile wanasemaga ng'ombe kadondokea chooni, ndio hii hapa, utakutana nao kesho.
Kuna uwezekano wa kurudisha hiyo pesa ambayo alipewa?
Bwana, unamwambiaje huyo chapchapu?
Alobi ndenge bozwaki avance ya mbongo, eske eza possible mbongo wana ezonga?
Oe, huyu jamaa mimi namsikitikia sana kwa sababu itakuwa mechi hii hapa atajutia sana, yaani atajutia.
Bon, eza nde naza awa, il faut tosolola mpe promoteur par rapport ya yango.
Yaani mimi nakuhakikishia kama raundi ya pili namuondosha.
Donc toyeba nde nasala so ekozonga ezonga, eza business, business ezalaka bongo, des fois des fois perte.
Haya, wote nendeni kwa madaktari au tayari?
Donc ça eza problème moko te.
Huyu tayari kashapima, nenda kwa daktari.
Kasema hiyo swala watazungumza na ye mwenyewe promota, wataona jinsi watatengeneza kila kitu.
Hii ni bauti nyingine.
Sio kwamba labda alimkimbia.